Siku hii tu, kuonyesha kwamba siku moja ni ya muhimu sana, na siku moja inaweza ikazaa jambo zuri au ikazaa jambo baya, na wewe hujui. Kwa hiyo upaswi kujisifia, upaswi kujisifia. Anasema usijisifie kwa ajili ya kesho, kwa sababu hujui atakayozaliwa na siku hiyo. Kwanza hujui hata kama utaifikia hiyo siku, hujui. Yakobo 4:13-16. Yakobo 4:13-16 anasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini amjui atakayokuwa kesho. Uzima wenu ni nini? Unaulizwa uzima wako wewe ni nini? Mpaka ujue kwamba kesho utafika. Anasema maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Yaani kila siku unatakiwa ujue maisha yako ni nini, uzima wako ni nini. Ujue hata maisha yako ni mvuke tu, unaweza ukatoweka wakati wowote. Anasema badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa kama umeshajua ya kwamba wewe maisha yako ni kama mvuke, ni kama maua yanapendeza, kuna wakati yanapendeza, kuna wakati yananyauka, ni kama kivuli kinachokimbia, kinachohama. Sasa umeshajua hivyo, alafu ukajiona kwamba wewe ndio wewe hapa duniani, unaweza kufanya vyovyote unavyotaka, wala habari ya Mungu kwako si kitu. Unaona kuna watu waliomkufuru Mungu, Mungu aliwaonyesha kwamba yeye yupo. Kuna majanga ambayo yamewatokea watu wale ambao walikana, kama kwenye Zaburi anavyosema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wale ambao wamekashifu na kusema kwamba Mungu hayupo, Mungu amewaonyesha. Kuna kijana mmoja aliambiwa na baba yake, Mungu akutangulie, kwenye gari lake dogo, lakini kwa sababu ya kiburi cha mali na uzima aliyokuwa nao, akasema gari langu halina nafasi ya kumweka Mungu, labda akae kwenye buti. Na huko kwenye buti alikuwa amepakia kreti za nani nini hizi tray za mayai. Akaondoka akiwa amekashifu kama hivyo. Ameenda, baadaye gari ikapata ajali. Yeye na gari yake, ile ajali ilimharibu yeye na gari lake lote liliharibika kiasi ambacho ukitazama huwezi kuamini kama kuna kitu kitakuwa kimebaki mle. Lakini watu walipokuja kufuatilia na kuangalia kule kwenye buti alikosema kwamba Mungu labda awe kwenye buti, na ndiko alikoweka tray ya mayai, wakakuta yale mayai yakiwa salama, hakuna yai hata moja lililovunjika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona watu wanavyoweza kuwa na kiburi.
Haleluya. Kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 16 mpaka 22. Luka 12 16 mpaka 22 tunasoma hivi: Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Naona huyu miaka mingi, naona huu mwaka alikuwa yani huu mwaka alivunja rekodi kwenye kupata mavuno. Alipata mavuno ya kupita kawaida asiyoyatarajia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na akawa anajisifu kwa ajili ya kesho yake kwamba sasa hivi sasa ni wakati wa kupumzika, sitahangaika tena, nina vitu vingi, sasa nile, ninywe, nifurahi. Akaambiwa leo hii wewe hujui ratiba ya Mungu, kwa sababu hujui atakayozaliwa kesho. Wewe hujui ratiba ya Mungu usiku wa leo, wala hiyo kesho utaifika. Roho yako inatakiwa. Sasa swali, hivyo vitu ulivyovitaabikia muda wote, na ninapoangalia kule mbinguni huna hazina yoyote, una sifuri. Sasa hivyo vitu vitakuwa vya nani? Unaenda kule usiku wa leo anataka roho yako, unaondoka leo, unaondoka hapa duniani leo. Sasa swali, hivyo vitu ulivyo vitakuwa ni vya nani? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini tumeona inapokuja siku ambayo umeipata wewe, hiyo ndio siku ambayo Mungu amekupatia. Usijisifie kwa ajili ya kesho. Fanya kitu kwa siku hiyo hiyo unachoweza kufanya kwa utukufu wa Mungu. Usisubiri kesho. Unaona huyo ndugu kusubiri kwake alipata hasara hapa duniani, vitu vile hata hajui nani atavichukua, vitakuwa vya nani, watu wataanza kuvichezea wanavyotaka, lakini na kule anakoenda hana chochote, amepata hasara. Yesu akasema ni faida gani mtu kuupata ulimwengu wote lakini apate hasara ya nafsi yake? Nafsi yake inaenda kuteseka, vitu alivyojitaabisha navyo hapa duniani wala haviwezi kumsaidia. Kama vile Mfalme Sulemani kwenye kitabu cha Mhubiri anasema taabu chini ya jua na kujilisha upepo. Akawa amejilisha upepo katika mambo yote ambayo alikuwa ameyafanya hapa duniani. Uwekezaji wote ambao alikuwa ameufanya haukuweza kumsaidia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kila Mungu anapokujalia kupata siku, fanya siku hiyo. Hata mwenye hekima mmoja alisema linalowezekana leo lisingoje kesho. Usiahirishe jambo la Mungu. Kama ilivyokuwa kwa Abigaili, aliposikia tu akafanya haraka kama ambavyo tumeona. Jina la Bwana libarikiwe. Hakusema nitaenda kesho. Na kama angesema anaenda kesho, yani asingepata hiyo nafasi. Unajua alipata unafuu kwa sababu alitoka kule akakutana na Daudi njiani, akajisalimisha.
Lakini kama Daudi angekuwa amefika kabla ya yeye kutoka, usingekuwa na usalama. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini katika siku ambayo Bwana ameifanya, unatakiwa jambo la pili, kujitwika msalaba wako na kumfuata Yesu kila hiyo siku. Anasema kwenye Luka ile 9:23 anasema mtu akitaka kunifuata ajikane. Ajikane. Kujikana ni kufanya uamuzi, yani aamue yeye mwenyewe, uamuzi ambao uko tayari kulipa gharama. Ajikane yeye mwenyewe. Mtu anayetaka kunifuata afanye uamuzi ambao yuko tayari kulipa gharama zitakazotokana na uamuzi wake. Anasema aubebe msalaba wake anifuate kila siku. Ni kila siku. Yaani unapoamka tu unatakiwa ujikane, ujijue kwamba mimi ni wa Yesu. Na kwa sababu mimi ni wa Yesu, mimi sio mali yangu mwenyewe, mimi ni mali ya Yesu. Na kwa sababu mimi ni mali ya Yesu, nahitaji kumsikiliza Bwana wangu anaponielekeza siku ya leo. Ndio maana Mtume Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Yaani alikuwa tayari kuelekezwa na kufanya vile Bwana wake anavyotaka. Tunashindwa kwa sababu ukiamka asubuhi unakuwa kama huna Bwana. Huna mtu aliye juu yako anayeweza kukuelekeza. Kwa hiyo unaondoka tu unajiendea unavyotaka. Ndio Yesu anasema alipowatazama makutano akawaona kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Yaani kila mtu anaamka tu anaenda anakojua. Hakuna uongozi. Kwenye ile Injili ya Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kumfuata Yesu kwa sababu yeye ni njia. Lakini ile Yohana 10:27 pia anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu nao wanifuata. Yaani kila siku kondoo wake wanaisikia sauti ya mchungaji inasema nini, inawaelekeza nini kwa siku husika, na wanaisikiliza hiyo sauti, wanamfuata. Na anasema sauti za wageni kondoo hawazijui. Hawazijui, na kwa sababu hawazijui hawawezi kufuata sauti za wageni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini jambo la tatu, kila siku inahitajika kula mana. Kula mana. Haleluya. Mwambie jirani yako, kila siku inahitajika kula mana. Ongea kwa ujasiri. Mwambie kila siku inahitajika kula mana. Haleluya. Mana ni nini? Mana ni chakula ambacho ni fresh kinachoshuka kutoka mbinguni kila siku. Tuko pamoja? Haleluya. Kutoka 16 mstari wa 4, tasoma pia Kutoka 16:15 mpaka 24. 16:4 tunasoma hivi: Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku. Umeona? Watatoka na hao watu. Kazi ya Mungu ni kunyesha nini? Mvua ya nini? Ya mana, ambacho ni chakula hicho. Sawa? Kutoka wapi? Mbinguni. Anasema na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku.
Na hao watu watatoka nje na kuokota kila watatoka. Kwa hiyo unaona Mungu yeye anaposhusha chakula ni wajibu wa watu kufanya nini? Kukichukua. Kukichukua na kula. Na watachukua tu sehemu ya nini? Ya siku. Anasema ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kwenye mstari ule wa 15 mpaka 20. Mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Tunasoma hivi: Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Hicho chakula sasa, mana hiyo iliyoshushwa. Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo. Okoteni ninyi kitu hicho kama kila mtu ulaji wake ulivyo. Kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Na walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi akubakiwa na kitu. Na yeye aliyekuwa ameokota kichache akupungukiwa. Uone hiyo maana ni ajabu. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa. Unaona, anasema mtu yoyote asikisaze hata nini? Hata asubuhi. Hakuna sababu ya kukibakisha, kwa sababu Mungu ataleta kingine ambacho ni fresh kwa kila siku. Anasema lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana kwa sababu hawakumsikiliza. Unaona hawa, yani hawa hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani na Mungu. Yaani Mungu aliyewashushia hiyo mana alafu hawajaendelea tena kumwamini. Wanamtilia mashaka kwamba hebu ngoja tubakishe hiki tutakula tena na kesho. Lakini unaona kilichotokea. Kikaoza kwa muda mrefu mfupi na kikaingia funza, mabuu hayo. Kikawa hakifai tena. Kwa sababu Mungu anataka kuwapatia kitu ambacho ni fresh. Sawa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna mana ambayo ni mkate, kuna mkate wa kiroho, lakini pia kuna mkate wa kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiyo ndio maana ambayo tunatakiwa tule. Hao walikuwa wanamlalamikia Musa, ilikuwa tu chakula cha kimwili. Ndio maana sasa sehemu nyingine anasema baba zetu walikula mana jangwani, walishushiwa chakula wakala, wakala na kware, lakini wote wakafia jangwani. Yoshua tu na Caleb ndio waliofanikiwa kuingia Kanaani. Kwa hiyo chakula cha kimwili hakiwezi kuamua maisha ya umilele. Sawa? Isipokuwa neno la Mungu ambalo ni chakula cha nini? Cha kweli, ambacho unahitaji kula kila siku. Yaani kila siku unatakiwa umombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Akupe neno ambalo Utasimama nalo kwa siku hiyo. Usome Biblia upate neno ambalo utasimama nalo, au Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia ambalo utakalosimama nalo kila siku. Na utakaposimama na hilo neno kila siku, hilo neno ndio litaendelea kutengeneza hatima yako ya baadaye, baada ya maisha haya. Hata ikitokea umeitwa, lakini kwa sababu tayari ulishakuwa na neno ambalo limeamua hatima yako, kama ilivyokuwa kwa Abigaili, hakufa akaishi. Kama mtunga Zaburi anavyosema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya ajabu. Unaona, Abigaili tayari yeye alishaandikiwa kufa kwa sababu ya mume wake Nabali, yeye na watoto wake, lakini hakuweza kufa kwa sababu ya lile neno ambalo alikuwa amelipokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya kile chakula ambacho alikipokea ambacho ni neno la Mungu. Lakini jambo jingine, zuia ulimi wako usinene mabaya kwa siku husika. Siku ambayo Bwana ameifanya, unatakiwa kuzuia ulimi wako usinene mabaya. Mungu atusaidie sana. Petro wa kwanza 3:10. Petro wa kwanza 3:10 anasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yake. Bali uso wa Bwana ni juu yao watendao mabaya. Mungu atusaidie sana. Sehemu nyingine kwenye Mithali anasema kuna vitu 7 ambavyo Mungu anavichukia. Mojawapo ni ulimi unaosema uongo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini katika siku ambayo Bwana ameifanya, unatakiwa kumkumbuka Muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Unaona yule tajiri yule aliyevuna yule akasema nitavunja gari. Yeye akumkumbuka Mungu katika maisha yake. Wakati siku za ujana sio lazima uwe ujana huu wa kawaida. Siku za ujana ni zile siku ambazo Mungu amekupa neema ya kuweza kufanya yale yote ambayo Mungu anataka uyafanye. Na wewe hizo siku ukazichezea. Kama ilivyokuwa kwa yule tajiri, alizichezea zile siku. Sasa anaambiwa usiku wa leo wanataka roho yako. Hakumkumbuka, zikaja siku mbaya kwake. Amekosa ya duniani na ya mbinguni amekosa. Kwa hiyo kabla ya kitu tu cha kuelewa ni kwamba kabla ya kuja hizo siku nyingi mbaya, kwanza huwa kuna kutanguliwa na siku moja au kila siku ambayo imebeba au kushikilia hatima ya siku nyingi za baadaye. Kwa hiyo hiyo siku moja moja ambayo alikuwa anaidharau huko nyuma, lakini unaona hizo siku moja moja ukizijumlisha hizo siku nyingi za maisha yake alizoishi, unaona ndizo zilizoamua yeye aende wapi, aende jehanamu au aende mbinguni. Lakini jambo la sita, fikiria na kutafakari kuhusiana na matukio ya siku kwako na kwa wengine. Tuko pamoja? Haleluya. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 14. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 14.
Mhubiri 7:14 anasema hivi: siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili. Umeona? Ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalofuata baada yake. Kwa hiyo anasema kwa sababu mwanadamu hawezi kujua litakalofuata baada yake, yeye anachotakiwa tu kwenye siku ambayo mabaya yametokea, anatakiwa kufikiri. Kama ilivyokuwa kwa Abigail. Siku ilikuwa ni siku ya mabaya hiyo. Taarifa alizopewa zilikuwa ni mbaya. Lakini badala ya kulia, badala ya kuanza kulia, yeye akulia akajitia nguvu katika Bwana.
Amen.
Akawa na ujasiri, akafanya kiume. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akafanya jambo ambalo hata wanaume wengi pengine wangeshindwa kufanya. Lakini unaona yeye akawa na uwezo wa kuyachukua yale akayaweka moyoni, akafikiri. Akafikiri nifanyeje? Ndio maana maandiko yanasema siku ya mema ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Baada ya kutafakari yale matukio ya siku yaliyojitokeza, matukio yanaweza yakawa yametokea kwako, yamekupata wewe, lakini pia yanaweza yakawa yamewapata wengine. Unatakiwa ufikirie. Mara nyingi watu wanaenda kwenye misiba, imeshakuwa kama desturi, wanaona tu ni kitu cha kawaida. Yaani hata badala ya unapoangalia ile maiti, mwenzangu huyu tulikuwa naye jana, leo hayupo, badala ya kutafakari na kuona kwamba mimi sijui kama baada ya huyu nani atafuata, inawezekana ni mimi. Yaani watu hawatafakari. Yaani wanaona kama yule mtu aliyekufa kama vile yeye alistahili, na wewe uliyeachwa unaona kama vile wewe hauko kwenye hiyo mipango. Kama yule tajiri aliyekuwa anaona kwamba yeye ana mipango tu ya kuishi hapa duniani maisha yake yote. Anasema nitajenga, nitavunja ghala, nitajaza, nile ninywe nifurahi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kila siku unatakiwa kufikiria na kutafakari kuhusiana na matukio ya siku. Matukio ya siku yapo kwa ajili ya kutufundisha juu ya maisha yetu. Lakini jambo la nane, jali neno la unabii linalohusu maisha yako lililo kwa ajili yako. Tumeona hapa Yesu alipokuwa anaulilia Yerusalemu alikuwa anatoa neno la unabii, yani yale atakayotokea kwa mji wa Yerusalemu, kwa watu wa Yerusalemu. Kwa hiyo walitakiwa kujali kile ambacho Yesu alikisema au alikionyesha. Alisema kwa maneno, lakini akaonyesha na kwa vitendo, akalia, akauombelezea Yerusalemu. Lakini kwenye Waebrania 2:3-4 anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa? Yaani kuna neno la unabii ambalo linazungumza kuhusiana na maisha yetu. Sasa tusipojali, kama lile neno lilikuwa litupatie wokovu, kama ilivyokuwa wokovu kwa Abigail na watu wengine. Na ukiendelea kusoma hapo unaona baadaye Nabali alikuja kufa kifo chake mwenyewe hapo. Baada ya sijui ya siku 10, sijui siku ngapi, akaja akafa. Lakini wokovu ukawa kwa nani? Kwa Abigail. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hata uchukua uovu wa mwanao. Wewe unaona Mungu akamtetea Abigaili pamoja na wengine wasiokuwa na hatia.
Lakini kwa sababu Abigaili alijali lile neno, zile taarifa hakuzipuuza. Ni taarifa ngapi tunapokea kutoka kwa Mungu lakini tunazipuuza? Tutapataje sasa kupona kama tunapuuza taarifa za maana zinazohusu maisha yetu? Zinahusu maisha yetu ya kiroho, zinahusu maisha yetu ya kimwili. Tunapopuuza hizo taarifa, tutapataje kupona? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine, usiruhusu moyo wako kulemewa na masumbufu ya maisha ya hapa duniani na kusahau wewe ni mpitaji na msafiri. Ile Luka 12 ya dunia, anasa za dunia hapa anasema sasa ni wakati wa mimi kula, kunywa na kufurahi, kuiburudisha nafsi yake. Jambo la 10, jifunze kuhesabu siku zako zinazopita upesi ili uweze kuukomboa wakati kila siku. Kwenye ile Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 mstari ule wa 12 tunasoma hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo kadri siku zinavyopita ndipo na siku zako zinapopungua. Si ndio hivyo? Sehemu nyingine anasema siku zetu za kuishi hapa duniani zimehesabiwa au zinahesabika. Kwa hiyo kama siku zinahesabika, kadri siku zinavyoendelea ndivyo na ukomo wa maisha yetu unapokuwa karibu. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, Bwana utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Sio ule moyo aliokuwa nao yule ndugu tuliyesoma habari zake aliyefanikiwa. Moyo wake yeye ulikuwa tu hapa duniani. Sababu Yesu pia anasema mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Kwa hiyo huyu bwana moyo wake ulikuwa kwenye mali, na kwa sababu ulikuwa kwenye mali haukuweza kuwa kwa Mungu, na ndio maana hakuweza hata kujua siku zake. Hakuwa na moyo wa hekima, hakuweza kuzijua siku zake. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akitusaidia tutaweza kujua na itatusaidia kukomboa wakati. Yaani kila siku ambayo Mungu atakupatia utaiona ni ya thamani na utafanya kuwa ya mazoea, na hiyo siku utaitumia kwa utukufu wa Mungu. Kuna watu ambao siku nzima yeye anaitumia kwa mambo yake tu. Kuna watu ambao siku inapita hata tu mdomo wake, kinywa chake tu kutamka neno Mungu hajatamka. Na ndio watu kama hao ambao wanasema Mungu hana nafasi, sio tu katika moyo wangu, hata kwa vitu vyangu nilivyo navyo. Kama yule alivyosema, sina nafasi ya kumweka huyo Mungu unayemsema kwenye gari langu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. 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 Lakini kutosumbukia ya kesho ni tofauti kidogo na ile pointi ambayo tumeiona huko mwanzo, kwa sababu hapa tuna andiko jingine, ile Mathayo 6:34. Kuna kitu hapo tunakipata, kuna kitu kingine hapo tunakipata. Mathayo 6 Mstari ule wa 34 anasema hivi: basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Unaona hilo jambo? Anasema yatosha kwa siku nini? Maovu yake. Nimesema siku inaweza ikawa na mabaya, ikawa na mema. Sasa hapa anasema, anazungumzia kwamba maovu sio kitu kizuri, si ndio? Maovu inajumuisha mambo mabaya ambayo yanaweza yakakupata au yakampata mtu wa Mungu, si ndio? Kwa siku hiyo. Na hapa neno linatutia moyo kwamba unapokuwa umepatwa na mabaya kwa siku hiyo, hayo mabaya yanaweza yakawa yanatosha tu kwa siku hiyo. Usianze kufikiria kwamba haya mabaya yataendelea na kesho. Kuna watu wengine ambao mpaka wanasema yale matatizo, unajua kuna kuyafanya matatizo yawe ya kwako wewe mwenyewe, unaruhusu kwamba haya matatizo yamekuwa ya kwangu. Lakini hapa neno la Mungu linasema yatosha maovu kwa siku hiyo, kwamba inaweza ikawa siku hiyo ni ya mabaya, lakini yale maovu hayataendelea, kama ilivyokuwa kwa Abigaili. Tunaona Abigaili, yale maovu yalikuwa ni ya siku hiyo moja, lakini hayakuendelea. Kwa hiyo hata kama umepatwa, umeambiwa na daktari, sijui wewe una kensa, sijui una nini, kwa siku hiyo maandiko yanasema yatosha yale maovu au yale mabaya ambayo yametokea kwa siku moja. Unajua shetani ndio anakuza mambo, anakuonyesha kwamba hili jambo sasa litaendelea. Huu ugonjwa sasa utafanya makao. Wewe sasa ndio basi tena, hakuna tumaini tena, hakutatokea tena kitu kipya. Lakini unaweza ukasema katika hiyo siku kama Abigaili kwamba yatosha. Unaona, Abigaili alikuwa anamfahamu vizuri Nabali. Abigaili ya mme mbaya ilifika mwisho, Mungu akasimama kumtetea. Abigaili ya kujitetea yeye, Mungu akasimama kumtetea. Baada ya siku 10 Nabali akawa amekufa, kifo ambacho hata yeye Abigaili hakuhusika, hata Daudi hakuhusika. Maandiko yanasema ipishe ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo akawa amepisha ghadhabu ya Mungu, hakulipiza kisasi. Mungu mwenyewe ndio akalipa kisasi, kwa sababu Mungu anasema kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Na Mungu ni mwaminifu, akamlipia kisasi, akabadilisha maisha mabaya ambayo Abigaili alikuwa nayo ya ndoa, akampatia ndoa nzuri. Ukiendelea kusoma huko unaona kwamba baadaye Abigaili akaolewa na Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nina mambo mawili namalizia. Jambo la 12, wape mana wengine pia, kwa sababu umepokea kwa ajili ya wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unapopata neno la Mungu, kule tuliposoma kwamba Musa aliwaelekeza waokote mana, tunaona walichukua kwa ajili yao na waliwachukulia wengine pia. Kwa hiyo neno unalolipata lisiishie tu kwako, washirikishe na wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye ile Mathayo 24:45-51 tunasoma hivi: Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo, yaani akiwapa watu wengine chakula ambacho ni neno la Mungu. Anasema Amin ninawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga nini? Meno. Unaona, huyu bwana wake atamwadhibu huyu mtu na kumwekea fungu lake kwa wanafiki huko nje, sio kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kwa sababu kile chakula alichopokea hakuwapa wengine. Kama vile wakati wameambiwa na Musa waokote mana, wao wakafanya tofauti na walivyoambiwa. Wameambiwa msibakishe, wao wakabakisha, na Mungu akawaadhibu, kile chakula kikafanya nini? Kikaharibika, kikawa na funzo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kuwapa ili Bwana wetu Yesu atakapokuja, tunaendelea kuwapa watu chakula, tunaendelea kuwapa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho, endelea kwa kila siku sasa, si ndio? Haya yote mimi nazungumzia tu siku hii moja. Hizi pointi zote ni za siku moja, lakini kuna maneno mengine yanayozungumzia siku moja. Sasa pointi ya mwisho, endelea kufuata mwelekeo sahihi ili kuendelea kutakaswa na kupata burudiko nafsini mwako. Kila siku unahitaji kuwa na mwelekeo sahihi. Mwelekeo huo utasababisha kupata burudiko, sio katika mwili wako, bali katika nafsi yako. Matendo 3:19. Matendo 3:19, lakini pia Mathayo 11:29-30. Matendo 3:19 tunasoma hivi. Anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haleluya. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Neno kutubu lina maana kufuata mwelekeo ambao ni sahihi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kila siku unapoamka na kufuata mwelekeo sahihi, sawa, siku hiyo kutakuwa na nyakati za Mungu kukuburudisha. Haleluya. Kutakuwa na nyakati za Mungu kukuburudisha. Haijalishi utu wako wa nje utakuwa na shida gani, utakuwa umechakaa kiasi gani, lakini nafsi yako itaburudishwa. Haleluya. Ndio maana sehemu nyingine Mtume Paulo anasema, kwa hiyo hatulegei, japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa siku baada ya siku. Na kwenye wito wa Yesu kwenye ile Mathayo 11:29-30 anasema, mkija kwangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha wapi? Nafsini mwenu. Kwa hiyo kila siku una jambo la kufanya. Bwana asifiwe sana. Na hayo ni baadhi tu ya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kila siku. Lakini kumbuka kwamba yale unayoyafanya kila siku ndiyo mbegu unayopanda itakayoamua hatima yako itakuwaje. Kama ambavyo tumeona kile alichokifanya Abigaili ndicho kilichoamua hatima yake, na kile alichokifanya Nabali na chenyewe alikiliamua hatima yake iweje, mwisho wake ukawa mbaya. Maandiko yanasema msidhihakiwe, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, lakini chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna.
Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama. Haleluya. Haleluya. Ni wakati sasa wa kuweza kuitikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, kumwambia Mungu tumekuelewa, tumejifunza, umetufundisha jambo fulani, jambo jipya siku ya leo, jambo ambalo au mambo ambayo yatabadilisha maisha yetu ya baadaye. Hebu twende mbele za Mungu na kila mmoja aweze kuthamini kila siku ambayo Bwana ameifanya. Yaani kuwa na mtazamo wa tofauti tofauti na tulivyokuwa hapo kabla. Wakati mwingine tumeona siku Mungu anatupatia kama ni kitu cha kawaida. Hebu tumombe Mungu ili kila mmoja aweze kuona uthamani wa kila siku ambayo Mungu anatupatia na tuweze kufahamu makusudi yake ni nini katika maisha yake na katika maisha yetu, na mapenzi yake ni nini, ili tuweze kufanya sawasawa na siku husika. Na kwa kufanya hivyo, kama tutaendelea kufanya hivyo, basi tunaamini kuna mambo makubwa yatatokea, na zile siku ambazo ni mbaya zilizoko mbele yetu zitabadilishwa na siku hizi ambazo tunazo. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Tunasema asante kwa sababu wewe ni baba yetu, kila saa na kila wakati unasema nasi. Asante kwa mkate huu wa mbinguni ambao ni neno lako, ambao umeushusha kama ulivyoshusha mana pale jangwani. Umeendelea kutupatia neno lako ambalo litatusaidia kila siku, na zaidi sana Bwana majeshi, lina uwezo wa kuwasaidia wengine pia. Tusaidie Bwana, neno hili liweze kufanyika baraka katika maisha yetu, kama ambavyo Mungu unatutakia siku njema kila siku. Unamtakia kila mmoja siku njema, unamtakia yeyote anayesikia ujumbe huu siku njema. Mungu mwema, sisi tunasema iwe hivyo kama ambavyo Mungu unatutakia. Tusaidie kutoa ushirikiano kama vile watumishi wako wengine walivyoweza kutoa ushirikiano na kuwa na mwitikio mzuri, na wakafanya siku zao kuwa njema, wakabadilisha hata mabaya yakawa mema. Tumeona habari za Abigaili, jinsi ambavyo siku yake ingeweza kuwa mbaya, lakini Bwana wa majeshi, tunaona hatua alizozifuata na kuzichukua ziliweza kubadilisha kabisa maisha yake. Tusaidie, saidie kila mmoja Bwana wa majeshi kufuata mwelekeo sahihi ambao utasababisha maisha yetu yaweze kubadilika, nasi tunatamani kuwa na burudiko na kupata raha nafsini mwetu. Tunaamini itakuwa hivyo katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tawatamkia baraka hizi za Bwana. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tunaweza pia kushirikiana kwa kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote Sasa na hata milele. Amen. Na Mungu wa mbinguni awatendee mema. Amen. Amen.